Kama mnavyojua, wizara imeendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje iliyojikita katika diplomasia ya uchumi, na ni katika jitihada hizo viongozi mbalimbali mmeshuhudia wameendelea kutembelea nchi yetu kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia, kisiasa na kiuchumi kupitia makubaliano na mikakati mbalimbali. Lakini kama mnavyojua, juhudi hizi zinaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio mwanadiplomasia namba moja, na kwa kweli ameweza kama mnavyoona kukuza ushirikiano na nchi mbalimbali. Hivyo basi, baada ya utangulizi huo, sasa napenda kuwapa taarifa kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Muungano wa Viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria inaitwa ALMA, Mheshimiwa Rais Umaro Sissoco Embalo. Ziara hiyo itafanyika nchini kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi huu 2024. Lengo la ziara, ndugu wanahabari, kama zilivyo ziara nyingine, ziara hii pia inalenga kukuza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na nchi ya Guinea Bissau. Lakini vile vile ziara hii itaweza kuibua maeneo ya ushirikiano katika sekta mbalimbali za kimkakati ikiwemo ushirikiano katika uzalishaji wa zao la korosho. Nchi hii ni nchi ambayo inategemea sana zao la korosho, lakini vile itasaidia kukuza ushirikiano katika mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kudhibiti ugonjwa wa malaria, kwa sababu kama nilivyosema, rais huyu ni mwenyekiti wa taasisi hiyo ya ALMA ambayo sekretariati yake iko hapa nchini. Kadhalika kupitia ziara hii Tanzania na Guinea zimedhamiria kuimarisha na kuinua kiwango cha ufanyaji biashara na uwekezaji hususan kupitia eneo huru la biashara barani Afrika. Kama mnavyojua, AfCFTA ni eneo huru la Afrika ambalo nchi yetu imesign na kuridhia na vile vile nchi ya Guinea. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa vile vile kwa wafanya biashara wetu, kwa sababu kama mnavyojua kutumia framework hii soko limefunguka. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza vile vile kujua ni bidhaa gani ambazo wafanyabiashara wetu wanaweza wakaziuza katika hiyo nchi ya Guinea. Matarajio ya ziara, ndugu wanahabari, Tanzania imejipanga kunufaika na ushirikiano na nchi ya Guinea Bissau kwa kuzingatia kuwa inatarajiwa kuwa ziara hii itatoa fursa kama nilivyoeleza kwa nchi zetu mbili kujadiliana masuala mbalimbali ya ushirikiano katika uwekezaji, lakini vile vile katika biashara. Na kama nilivyosema ni nchi ambayo imesaini CFTA, kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba tutaangalia ni fursa gani ili vile vile wafanyabiashara wetu waweze kupata namna gani ya kuweza kupata masoko katika nchi hizi. Ndio maana ya hii CFTA, kwa maana inafungua milango na kurahisisha. Lakini pamoja na hayo tunategemea vile vile tunaweza tukasign, tuko katika matayarisho ya mwisho ya kusign framework ya cooperation ambayo sasa itatujengea misingi ya kuweza kuendelea kushirikiana na nchi hii ambayo inaweza vile vile ikatusaidia sana katika kuimplement AfCFTA. Kama nilivyosema kwamba nchi hii ya Guinea inategemea sana kilimo, especially kwenye zao la korosho, na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia karibu 90 ya mauzo yake nje yanategemea zao hili la korosho, na inauza sana katika nchi ya India, na karibu asilimia 80 ya wananchi wa Guinea wanategemea vile vile zao hili, pamoja na kwamba ni agriculture, lakini zao hili kwa ajili ya kuingiza pato la taifa, lakini vile vile katika nyanja nyingine, kwa mfano katika sekta ya uvuvi, kwa sababu ni nchi ambayo ina bahari, ni nchi ambayo vile vile inategemea sana sekta hiyo. Sasa kuhusu uhusiano ushirikiano wa Tanzania na Guinea Bissau, nchi hii kama nyinyi waandishi habari mkisoma katika historia, ni nchi ambayo ilikuwa vile vile ilipigania sana uhuru kupitia, kama mnamkumbuka, Amilcar Cabral.
Alikuwa ni mpigania uhuru na ni mtu ambaye by wakati ule alishirikiana sana na Mheshimiwa Baba wa Taifa katika kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinakombolewa. Kwa hiyo kuna huo uhusiano ambao ulikuwepo kwa muda mrefu kwa sababu ya hizo harakati za ukombozi. Kwa hiyo uhusiano huo umefanya kwamba tuendelee kushirikiana nao na kupitia jumuiya mbalimbali, jumuiya za kimataifa, kwa mfano Umoja wa Afrika pamoja vile vile na Umoja wa Mataifa. Na ubalozi wetu ulioko Nigeria, Abuja, ndio sasa unakava masuala yote ya mahusiano na nchi ya Guinea Bissau. Na hata huko nyuma kama nilivyosema, wakati wa ukombozi hapa, kama mnavyojua, Tanzania ilikuwa ndio senta ya kamati ya ukombozi ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo wakati ule vile vile ilishirikiana sana na hicho chama kilikuwa kinaitwa PAIGC cha Guinea Bissau, kama nilivyosema, kilikuwa kinaongozwa na huyo mwanaharakati na mpigania uhuru wakati ule Bwana Amilcar Cabral. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba ziara hii itatoa fursa ili kuweza sasa kushirikiana katika maeneo mbalimbali ya kuwemo katika sekta ya biashara na utalii. Takwimu sio nzuri sana kama walivyosema, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 urari wa biashara ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tunategemea ulikuwa sio zaidi ya dola 200,000. Kwa hiyo ni bado kuna watu very wachache sana individual ambao waliweza kupeleka mazao yao na kuuza kule, lakini kwa sababu hatukuwa hatuna framework. Sasa hii framework ambayo tutaianzisha inaweza katusaidia zaidi kwamba wafanyabiashara wetu wanaweza kaenda wakaangalia ni mazao gani yanaweza kauzwa kule katika nchi ya Guinea Bissau. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ziara hii itakuwa ni ziara nzuri na itatoa fursa. Sasa mtiririko wa matukio ya ziara. Mheshimiwa Rais Umaro Sissoco Embalo na ujumbe wake wanategemea kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kesho tarehe 21 na watapokelewa na waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais Embalo atapokelewa rasmi Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 22 Juni na mwenyeji wake ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya mapokezi hayo, viongozi hao watakuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye watashiriki katika mazungumzo rasmi kuhusu uhusiano kati ya Tanzania na Guinea na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea masuala muhimu yaliyojiri katika mazungumzo baina yao hao viongozi wetu wawili. Aidha, Mheshimiwa Rais Embalo na ujumbe wake atatembelea miundombinu ya reli ya kisasa katika kituo cha station jijini Dar es Salaam. Vile vile atatembelea mamlaka ya eneo huru la uwekezaji kwa mauzo nje, yani EPZA, na taasisi ya muungano wa viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria. Kama nilivyosema, rais huyu ni mwenyekiti wa taasisi hii ambayo inaitwa ALMA, ambayo secretariat yake iko hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ziara hii kama nilivyosema ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali ili kuinufaisha nchi kiuchumi, ikiwa ni vile vile utekelezaji madhubuti kabisa wa diplomasia yetu ya uchumi kwa vitendo. Kwa hiyo kwa hitimisho, ndugu wanahabari, ziara hii ya Mheshimiwa Umaro Sissoco Embalo nchini inadhihirisha kuimarika kwa ushirikiano baina ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani, na kwamba ziara hii ni chachu ya kuendelea kukuza ushirikiano hususan katika maeneo ambayo kimsingi yatachangia uchumi wa nchi, ikiwemo kuiwezesha Tanzania kupata uzoefu katika kubadilishana mbinu za uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kama alivyosema korosho, wao wame advance kwa sababu wanategemea, kwa tunategemea vile vile unaweza ukapata uzoefu wao, na wanauza sana India, lakini inasemekana wanauza sana raw, na sisi hapa tunafikia stage ya kuwa na viwanda. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba labda wanaweza akaleta tukavichakata hapa na kuuza nje. Kwa hiyo hayo yote yatazungumza wakati wa ziara hiyo. Basi kwa kifupi nawashukuru na asanteni sana.